Yo, ushai notice wanaume wana provide vitu mingi sana kwa society in terms of money, but they are not getting recognized. Hawapewi ile heshima ambayo wanafaa kupewa. So welcome to SNoppler Podcast, na leo tunazungumzia money pressure in society. I'm your host kwa SNoppler, na today's guest is Dena Jr. He's a student leader, a political analyst pia, na he's a photographer. Yeah. Acha tumpatie time ajiintroduce, yani nani, na we start from there.
Kwa majina ni Dena Jr hapa na mimi ndo guest. We are going to talk about manipulation in the society. Kama mnavyojua watu wengi sana wamekuwa wakipitia hii, lakini hawajakuwa recognized na society, ama ni vitu vingi sana na ni changamoto nyingi sana wanapitia. So today we are going to talk about that pressure yenye vijana,
Society.
wazee, watoto pia tunapitia kwenye hii society.
Sasa kwanza tukianza na wewe Dena Jr, uona hii kitu ni ukweli ama ni watu wanasingizia?
Mimi kusema ule ukweli, according to the experience yenye niko nayo, japo si ya miaka mingi, lakini ile yenye niko nayo, mimi hii kitu naona ni ukweli.
Ah, ukweli.
Ni ukweli.
Ama anaonekana tu yeye anafanya kitu, kila kitu chake ni kizuri. So ni kitu gani yani ambao ushaiona ndio inakufanya mpaka unaipraise sana hii kitu?
Mimi kitu ya kwanza yenye naweza sema, wakisema kuwa mama anaonekana kuwa like anacare sana kwa jamii kushinda sisi wanaume, tunasema kwa mfano, hiyo kitu mi naweza sema iko right, but still pia iko wrong.
Ah. Mbona unasema hivyo? Mbona unasema iko right?
Yeah, na nikisema hivyo ninasema na sababu yake. Kwa mfano, kitu ya kwanza utapata mwanaume yeye mara nyingi huwa ako na ile pressure ya kuwa mimi I'm the source and at the head of the family.
Head, yeah.
Unaona? So ile time yake nyingi sana huwa anatumia kuthink about the family, na tukisema kuthink about the family, ana think kuhusiana na tuseme how he's going to take care of the family, venye atafanya familia ikuwe stable na ikuwe stable yani in terms of education, financial na vitu kama hizo, umeona?
Iko better, stable, yeah. Financial, no?
Sasa ile time ya kuwa sasa yeye huwa anafikiria vile vitu zote, ndo utapata kuna vitu vingine tuseme kama kwa hiyo kucare sasa anakuwa kidogo ako less, ndio maana unapata sasa pale mama ako more conversant na ile issue ya kucare than mzee, yeah.
Eleshi. By the way, naona kaa iko right. So wasema wamama wanapewa ile heshima kwa sababu wako hapo, lakini mzazi anatafuta, mwanaume anatafuta hela, kuna vile
Yeah. Na ndo utapata sasa kwa hapo, kwa hiyo kutafuta hiyo hela ndo kuna kuanga na hiyo pressure sasa ya kutafuta pesa ya, unaona.
hiyo pressure. Ah,
Sasa akikuwa na hiyo pressure ndo utapata mara nyingi utakuta most of the time utapata maybe hata anaenda kukuwa depressed, umeona, juu sasa ile pressure iko juu, anataka kukuwa na maisha mazuri, maybe ameona kwa marafiki zake wamekuwa more of in terms of money than yeye, umeona, maybe watu wenye wamekuwa pamoja but sasa wao wako more wealthy than yeye.
pressure iko juu. Wamekomoa.
Sasa anakuwa na ile pressure ya kuwa lazima nitafute in which way, lakini lazima ni make it.
Lazima umake. So sasa maybe tuseme like in future hii kitu inaweza change kweli, kwa sababu ni kama tu ni manipulation of mind ambao women wako nayo mpaka wanaharibu watoto, kwa sababu ukicheki sahii kuna vile mpaka watoto pia wana disrespect baba zao kwa sababu ile manipulation ile ambao wamepewa na mama zao kuwa babako afanye hivi afanye hivi, wakati yeye ndo anagharamikia kila kitu, upande wa chakula, upande wa mavazi, school fees, lakini kwa vile baba haonekani pale nyumbani, ndo kuna vile watoto nakuwa manipulated na mama mpaka wanaona tu baba huyu ni useless, hamna kitu. So wewe kama Dena Jr, maybe nikuulize wewe una in future maybe kitu inaweza change kwa
Itategemea na uelewa wenye watu watakuwa nao.
itakuwa na
Itategemea na huo uelewa, kwa sababu unajua huwezi sema itabadilika ama haitabadilika kulingana na mazingira yenye mtoto atapitia, because unajua change inaanza mimi na wewe. Umeona?
Na unaona sasa kama hiyo change inaanza mimi na wewe, kama mimi sijapata hiyo ufahamu wa kuwa mzee ama babangu ako na ile pressure ya kutafutia sisi kama familia, najua mimi siwezi kubali hiyo dhana kuwa baba ni mzuri kuliko mama, kwa sababu mama ujue niko naye, lakini nikiwa na ile ari na kujua kwa nini baba huwa anaenda, na maybe nikipita pita nipate hiyo knowledge na nielimishe mwenzangu pia, labda ita change ya.
Nzuri kuliko mama. Yeah. Izaisha.
Na pia kitu kingine kikubwa sana kenye kinaweza fanya hii kitu ichange ni yule mama mwenyewe ama wale wasichana wenyewe ndo ni mama zetu tuseme.
Mama zetu yani.
Wale wakikuwa na ile dhana ya kuwa hawata affect wale watoto kisaikolojia, kuwa mzee si muhimu kuliko mimi, hiyo kitu ita change.
Hiyo ndo maybe inaweza
Juu unajua sasa yeye ndo mtu mwenye huwa ana influence.
yeah.
Kwa sababu utapata kwa mfano anaambia mtoto, wewe mimi nakwambia kitu hunisikizi. Wewe unaona kuna babako kwa atakwambia, si babako hata alienda huko hata hajui nini unakula nini, umeona?
Afanye lolote, yeah.
Na utapata kumbe mzee ndo ana provide kila kitu, ni venye tu hayuko yeah.
Na provide kila kitu, hayuko ndo na provide.
So hiyo kitu kuchange inaweza change, but inafaa influence kubwa sana kwanza kutoka kwa mama zao first, then pia kukuwe na uelimisho fulani hivi kuhusiana na hiyo kitu.
But mpya ukisema hivyo, mimi naona pia I think churches pia they should love, wana play part kubwa pia upande wa society hizo nani. So I think pia churches, the pastors, bishops, sijui ma evangelist nini, hata au ma mostad, I think pia mnafaa kuchukua hilo jukumu la kuweka, yani la kufanya watoto wasikuwe manipulated na ile mentality ya kuwa mzazi aprovide, mzazi afanye, baba afanye hivi, afanye hivi, kwa sababu haonekani. Community leaders hao pastors pia I think they should rule that.
Ya, na kitu kikubwa kabisa ni pia wazee pia wasiende sana, wasikuwe na hiyo pressure kubwa. Na maanake unajua sasa ukikuwa na hiyo pressure kubwa pia ndo utaenda uende uende ukatafute uende kabisa. So kuko tuna ile ya kubalance, kwa sababu unajua sasa mtoto pia anafaa apate malezi ya parent care ya wote wawili.
Parental care. Lakini sasa pia unajua shida, baba ukiwa pale nyumbani na hauna pesa, huwezi provide vitu, kuna vile heshima inapungua na kuwa disrespected pia bado, unaona.
Heshima inapungua, respected na ndo hivyo, lakini
So unapata ile money pressure kwa lazima mpate hela.
ni hivyo, lakini sasa unajua pia unafaa utenge muda, hata kama hiyo pressure iko, but still unajikaza, si wanasema tujikaze kiwanaume, so unajikaza kiwanaume hivyo hivyo kiroho mbaya mbaya, lakini pate hiyo time ya kuwa na watoto, ndo at least yule mama kama anaeneza ile dhana, mzee unakuwa hapo unaambia hapana, asi haiendi hivyo, kuna hivi na hivi, na ndo maana mimi huwa naenda nikifanya hivi na hivi, umeona?
Jikaze kiume msee, pate hiyo time ya kuwa na watoto. Hivi ni
Yeah.
sasa tuseme kwa yaani tuseme the main reason hapa mimi naona ni women wana manipulate wale watoto na ile dhana potovu kwa wazee wafanyi hawachangii kwa familia, si ndio? So tuseme wewe weza ambia nini yule mama ama wale watu ambao wana manipulate sana watoto wale wanapaka kuna disrespect?
Kitu yenye naweza waambia ni wakuwe tu responsible na wakuwe wakijua kuwa the moment tu ukishaanza kumanipulate yule mtoto, ujue unampatia dhana tofauti ya kumfikiria yule babake. So kitu muhimu kabisa yenye wanaweza fanya ni kuacha kueneza hiyo dhana, because hiyo ni mbaya sana, because utapata mtoto sasa amheshimu babake wakati babake ndo kichwa cha familia, umeona?
Na ana provide kila kitu,
Na ana provide kila kitu. Sasa kuwa na ile dhana ya kuwa mama anamwambia mtoto hivi na hivi, mpaka mtoto anafika ile time ya kuwa hata ile respect kwa mzee wake inakuwa kidogo, hiyo huwa ni mbaya sana.
lakini kidogo mbaya. So neno la mwisho maybe wewe weza ambia nini community, kwa sababu hii kitu ni janga la community. Money pressure imeleta, kuna vile families bana zina broke up.
Kitu yenye naweza ambia community ni kuwa watu hawafai kukuwa na hiyo pressure kubwa.
Ya kubwa.
Na hiyo pressure ndo wanafaa wasikuwa.
Tunasema tunaweza prevent hiyo pressure kweli?
Kuiprevent iko kwa sababu gani? Tunasema prevent iko kwa sababu unaweza, unajua kitu yenye unaweza fanya prevent hii kwanza ni kujipanga wewe kama kijana, kama mzazi. Si lazima ukuwe na kitu kikubwa ndio mtoto uone kuwa una provide.
Lakini una kasosi kidogo
So ile source kidogo yenye uko nayo, invest tu kidogo kidogo, invest kidogo kidogo, jiwekee hata kama ni 50 50 kwa siku, umeona? Na utafika pale mahali kwenye unataka kuenda. Juu mimi kitu yenye naona, hii pressure ndio inatupatia shida. Si lazima ukuwe kama mtu fulani. Umeona? Kuwa wewe, wewe kama wewe.
Be real.
Be the real person, usifake na usitake kuwa kama mwingine, kwa sababu unajua sasa maisha ni kama movie na movie pia kuna macharacters tofauti tofauti.
Ah,
Ukitaka kucheza kama mwenzako, mwenzako atacheza nani? So unafaa ucheze kama wewe na ile part yako yenye umepewa.
Cheze part yako
So wewe tu unafanya tu kama wewe na una invest tu kidogo kidogo, si lazima nyingi. Hata kama uko na kazi ya kulipwa 500, wewe weka tu 100 kila siku.
Hiyo pia itajipa.
Na hiyo pia itajipa tu.
Sio. Yaani hii pesa pia imeleta disrespect kwa community, na mimi bana nasema ni kitu mbaya sana. Juu heads of family wazee, kuna vile wengine hawapewi ile respect ambayo wana deserve. Though pia kuna wengine pesa zao wanamaliza na mapombe, hawa provide anything. But kwa wale ambao but hata kama provide, but pia mama anafaa utake that responsibility ile ushow watoto bana si disrespect mzazi. So that was today's topic about money pressure and effect of money pressure in your real community. And till next time, I'm Quartz SNoppler, and
I'm Dena Jr hapa, today's guest.
today's guest. Yeah.
Yeah.
So wanaweza kupata wapi kwa mtandao?
Facebook niko hapo najiita Wiz Deno. Wakienda IG ni Dena Jr hapo, TikTok Dena Jr.
So unaweza fuatilia hizi the whole interview on YouTube at SNoppler Media, on Facebook, Instagram, TikTok. Hapo unaweza nipata at Quartz SNoppler at SNoppler Media. Thanks sana. Till next time, we're out.